Za biashara na uchumi. Wakati Tanzania na Uganda zikitajwa kuzalisha zaidi ya nusu ya ndizi zote zinazopatikana barani Afrika, imeelezwa kwamba ni muhimu kupata aina maalum ya mbegu za zao hilo zenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na magonjwa na wadudu ambao hushambulia katika zao hilo. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Hayo yote yanabainika jijini Arusha wakati wa mkutano wa wataalamu wa uzalishaji wa zao la ndizi katika ukanda wa Maziwa Makuu wakishirikiana na taasisi ya Chuo Kikuu ya Nelson Mandela ya Arusha, shabaha ikiwa ni kufanya utafiti wa kina ili kupata aina ya mbegu za ndizi ambazo zitaweza kuhimili ukame na kupambana na magonjwa mbalimbali ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Zao la ndizi limekuwa na mchango mkubwa katika kuchangia usalama wa chakula katika ukanda wote wa kaskazini na maziwa makuu.
Migomba au ndizi ina mchango mkubwa sana kwa usalama wa chakula katika Tanzania. Kuna wakati utakuta mahindi yanafeli nini, lakini yale maeneo ambayo kwa sababu ya nani migomba unakuta sehemu nyingi yana umwagiliaji na ule uzao mkubwa wa mgomba kutoka kwenye hekta moja. Umekuta ndizi zimekuwa kwa kiwango kikubwa sana zinachangia kwenye usalama wa chakula katika nchi yetu.
Mradi huu ambao mkutano huu unafanyika chini yake, lengo lake ni kujaribu kuzalisha aina ya ndizi ambazo zitastahimili magonjwa, hazitaliwa na wadudu waharibifu, na kwa sababu hiyo uzalishaji wa ndizi katika eneo letu hili la ukanda wa maziwa makuu utaongezeka.
Katika mradi huu ndizi aina ya matoke na mshale ndio zimelengwa haswa, hii ikitokana na uzalishaji mkubwa wa aina hiyo ya ndizi katika mikoa ya Mbeya, Kagera na maeneo ya kaskazini mwa Tanzania.
Because farmers have to grow the bananas, they have to make the final decisions. So we want to learn from them what are their priorities so that we can build in our breeding program. And the last component is basically a database, that all the data are not stored in the heads of people, but on a public website that anybody can access it.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.